Tukiangazia taarifa nyingine, ni tabasamu kwa maafisa wa polisi baada ya kutangazwa kwa nyongeza ya mishahara yao kwa asilimia 40. Constable wa polisi sasa atapokea nyongeza ya shilingi 4,000 kwenye mshahara wake wa msingi. Kulingana na Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi, mshahara mpya utakuwa wa shilingi 25,645 kutoka shilingi 21,645 wa awali, huku wale maconstable waliohudumu kwa muda wa ziada ama wa zaidi ya miaka 20 wakipata mshahara wa shilingi wakipata kunradhi mshahara wa shilingi 24,645 wa awali, na wale ambao wanahudumu kama maconstable wakiweza kupata mshahara wa shilingi 50,000 na wa kiwango cha chini, huku wakipata wa kiwango cha juu cha shilingi 69,640. Polisi wa kiwango cha naibu inspekta mkuu watapokea nyongeza ya shilingi 21,026, hii ikiwa ni mshahara wa kutoka shilingi 200,899 hadi shilingi 221,915 katika kiwango hicho. Afisa wa polisi aliyehudumu kwa muda zaidi atapokea mshahara wa kati ya shilingi 310,725 hadi shilingi 409,365. Pia tume hiyo imeidhinisha kupandishwa vyeo kwa maafisa 1957, miongoni mwao wanaume 1870 na wanawake 87.
So this is the senior most in the ranks that the commission consider not state officers. Is the Senior Assistant Inspector General is just below the DIG. So you can see the junior most what he has got and the senior most what he has got.
Nick, pole pole.
Na kwa hii kazi ya polisi tunasemaga mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Yeah, so kama wewe ni mdogo unakula staili ya urefu ya kamba yako. Kama wewe ni mkubwa basi unapewa pia heshima yako. Na Inspector Generali juzi alituambia usimnyanyase mdogo, usimtatize mliye toshana na usimchimbe mkubwa wako. That is his philosophy and we continue to follow that. Allow me to tell you that only the maximum and the minimum a senior inspector general, a senior assistant inspector general earns a gross of 310,725 and to a maximum of 409,365. This again is within the range of serving along the notches.